Bismillahi rahmani rahim. Naishukuru sana Zanzibar Haji kwa kunileta katika hija hii ya 1924 2024. Nashukuru Zanzibar Haji, huduma zao nzuri, wana mwelekeo mzuri. Vijana kwa ufupi wako wengi sana, lakini na sisi wazee tuko mbele kabisa, na nawaomba wazee wenzangu waje, wasiweke pesa nyumbani wakalimbikiza tu, hazina faida yoyote. Huku ndiko kwa faida. Kama umejenga nyumba nyumbani, nyumba mbili, hii nyumba ya tatu, na hii ndo nyumba muhimu zaidi, kwa sababu nyumba ya akhera ni nyumba nzuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuzidi, na Mungu awajalie Zanzibar Haji, awaongoze, wawe na huruma kwa wazee, kwa wagonjwa, wawe wazuri zaidi kuliko hivyo ilivyokuwa sasa hivi. Tunawashukuru sana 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 kwa huduma zao, kwa sie wazee mpaka wagonjwa na kila kitu. Kwa hiyo Zanzibar Haji ni kikundi ambacho kinaweza kushirikiana na mtu yoyote. Alafu tunashukuru kwamba umekaa karibu na msikiti, hatuna hata wasiwasi manake, na wanakuamsheni usiku ili mkafanyie ibada msilale. Kwa hiyo mimi naishukuru sana Zanzibar Haji kwa jitihada zao, inshallah Mungu awalipe kila la heri.
Tumeanza safari yetu ku Madina. Madina tulifanya ziara ya kwenda kwenye msikiti wa Bwana Mtume ambao tukamtembelea mpaka kwenye kaburi lake, ile sehemu inaitwa Raudha. Kwa hiyo tumehamasika sana na tulijisikia wakati tunaingia pale, kwa kweli wengi wetu tulipata kilio kwa kiasi fulani, tulilia, tumepata nafasi kubwa ya kuingia na kupiga fatha na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kuwasalimia makhalifa kina Saidna Abubakar, Saidna Omar, Saidna Ali, Saidna Uthman, wote tuliwasalimia. Kwa kweli tumefurahika sana na tumeridhika yani manake. Kwa baadaye baada ya muda mfupi kukaa Madina, tukafanya safari kwenda zetu Maka, na hivi sasa hivi ninavyozungumza tuko Maka. Maka tumefanya ziara mbalimbali, kwa mfano kwenda Masjid Quba, tulikwenda Masjid Rahma kwenye pango, tulikwenda na sehemu ambayo walokutana Bibi Hawa na Adam walipokutana, tukapata historia pale, tukaelezewa na mashehe wetu. Kwa kweli tumepata ilmu, tumeelewa mambo mengi, na kwa sasa hivi tunawashajihisha Wazanzibari wenzetu, Watanzania wenzetu, na wao japo kwamba hawana pesa, lakini waanze kidogo kidogo kuweka kwa kutia nia, kwa sababu huwezi kujua leo na kesho. Kwa ukitia nia leo, kwa hiyo Mungu anakuwezesha. Kwa hiyo tupate kidogo, na washauri waweke pesa kidogo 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 katika taasisi, na taasisi ambayo mimi nimeridhika ni hii Zanzibar Hajj.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Jina langu naitwa Ramadhani Hamadi. Mimi natokea Zanzibar. Nimekuja kufanya ibada ya hija ya mwaka huu, mwaka 1445 wa Kiislamu. Ni sawa na mwaka 2024. Wito wangu kwa vijana wenzangu, mimi umri wangu bado ni mdogo na ni umri wa changamoto nyingi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuja. Kwa hiyo vijana, wito wangu kwenu ni kwamba kwa yeyote ambaye ana uwezo wa kifedha, kinguvu, basi aje kuitekeleza hii nguzo ya tano ya Uislamu, ambayo kuja kwake huku kutakuchangia sisi kuendeleza yale yote yaliyo mazuri. Na tunawaasa vijana, tunawaasa sana vijana, tuache mambo ya anasa, kutengeneza labda mambo ya kidunia, nyumba nyingi, kwenda vacation sehemu zilizokuwa hazifai. Sehemu pekee ya vacation ni Madina na Maka, hasa hasa kwa waumini. Kuna faida kubwa sana inapatikana ndani yake, na tunawaomba kwa umoja wao kama Zanzibar, basi waache mambo ya anasa, waache kimaskani vilivyo na faida na waje kutekeleza huku. Mimi nimekuja na kikundi cha Zanzibar Hajj. Zanzibar Hajj ni kikundi ambacho kwa kweli kinashirikiana na kila mtu, anayejua, asiyejua, aliye nacho na asiye nacho, ni kwamba hawana ubaguzi na mtu yoyote. Kiufupi, Zanzibar Hajj wanafanya jitihada na wako mbele kabisa kulisimamia hili, na mimi binafsi nimelishuhudia hilo. Hapa sasa hivi tuko katika mji wa Maka, Tumemaliza kutembea mji wa Madina na leo hii tuko katika mji wa Maka hapa, na tunategemea baada ya siku mbili insha Allah, ikiwa leo ni mwezi 6, tunaelekea katika viwanja vya Arafa na Mina tena kwa ajili ya kumaliza ibada yenyewe hasa ya hija.
Mimi Badru Adam ni kiongozi wa Zanzibar Haji Traveling Agency. Sisi kawaida yetu kuleta mahujaji hapa Makka, na alhamdulillah kwamba mahujaji wote kwa Tanzania sasa hivi wameshaingia na idadi karibu ya watu 3,200, ikiwa kama sisi kikundi cha Zanzibar Haji watu karibu 160 ambao tumeleta kuwahudumia hapa Makka. Na mwito wangu kwa watu wote ambao wanataka kuja wajitahidi waje na mapema, wasisubiri mpaka wamezeeka au wakaja wakawa wagonjwa, kwa sababu hija inahitaji watu ambao kwa kiba ambao watakuwa wanaweza kufanya hiyo ibada wenyewe, na inahitaji kuwa na nguvu, kwa sababu kutokana na hali ya hewa ya hapa joto inafika mpaka 48, 49. Kwa hivyo hiyo ndo wito wangu mkubwa sana. Sina ziada, na tunawatakia kila la heri inshallah katika kufanya ibada hii ya hija, na tunategemea inshallah kesho kutwa tutaelekea viwanja vya Mina na kesho nyingine tutaelekea viwanja vya Arafa, na hapo itakuwa ni sikukuu ya Idul Hajj. Kwa hivyo nawatakia kila la heri inshallah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Kuwasalimia makhalifa kina Saidna Abubakar, Saidna Omar, Saidna Ali, Saidna Uthman, wote tuliwasalimia. Kwa kweli tumefurahika sana na tumeridhika yani manake. Kwa baadaye baada ya muda mfupi kukaa Madina, tukafanya safari kwenda zetu Maka, na hivi sasa hivi ninavyozungumza tuko Maka. Maka tumefanya ziara mbalimbali, kwa mfano kwenda Masjid Quba, tulikwenda Masjid Rahma kwenye pango, tulikwenda na sehemu ambayo walokutana Bibi Hawa na Adam walipokutana, tukapata historia pale, tukaelezewa na mashehe wetu. Kwa kweli tumepata ilmu, tumeelewa mambo mengi, na kwa sasa hivi tunawashajihisha Wazanzibari wenzetu, Watanzania wenzetu, na wao japo kwamba hawana pesa, lakini waanze kidogo kidogo kuweka kwa kutia nia, kwa sababu huwezi kujua leo na kesho. Kwa ukitia nia leo, kwa hiyo Mungu anakuwezesha. Kwa hiyo tupate kidogo, na washauri waweke pesa kidogo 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 katika taasisi, na taasisi ambayo mimi nimeridhika ni hii Zanzibar Hajj.
Alhamdulillah rabbil alamin. Jina langu naitwa Ramadhani Hamadi. Mimi natokea Zanzibar. Nimekuja kufanya ibada ya hija ya mwaka huu, mwaka 1445 wa Kiislamu. Ni sawa na mwaka 2024. Wito wangu kwa vijana wenzangu, mimi umri wangu bado ni mdogo na ni umri wa changamoto nyingi, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuja. Kwa hiyo vijana, wito wangu kwenu ni kwamba kwa yeyote ambaye ana uwezo wa kifedha, kinguvu, basi aje kuitekeleza hii nguzo ya tano ya Uislamu, ambayo kuja kwake huku kutakuchangia sisi kuendeleza yale yote yaliyo mazuri. Na tunawaasa vijana, tunawaasa sana vijana, tuache mambo ya anasa, kutengeneza labda mambo ya kidunia, nyumba nyingi, kwenda vacation sehemu zilizokuwa hazifai. Sehemu pekee ya vacation ni Madina na Maka, hasa hasa kwa waumini. Kuna faida kubwa sana inapatikana ndani yake, na tunawaomba kwa umoja wao kama Zanzibar, basi waache mambo ya anasa, waache kimaskani vilivyo na faida na waje kutekeleza huku. Mimi nimekuja na kikundi cha Zanzibar Hajj. Zanzibar Hajj ni kikundi ambacho kwa kweli kinashirikiana na kila mtu, anayejua, asiyejua, aliyenacho na asiyenacho, ni kwamba hawana ubaguzi na mtu yoyote. Kiufupi, Zanzibar Hajj wanafanya jitihada na wako mbele kabisa kulisimamia hili, na mimi binafsi nimelishuhudia hilo. Hapa sasa hivi tuko katika mji wa Maka, Tumemaliza kutembea mji wa Madina na leo hii tuko katika mji wa Maka hapa, na tunategemea baada ya siku mbili insha Allah, ikiwa leo ni mwezi 6, tunaelekea katika viwanja vya Arafa na Mina tena kwa ajili ya kumaliza ibada yenyewe hasa ya hija.
Mimi Badru Adam ni kiongozi wa Zanzibar Haji Traveling Agency. Sisi kawaida yetu kuleta mahujaji hapa Makka, na alhamdulillah kwamba mahujaji wote kwa Tanzania sasa hivi wameshaingia na idadi karibu ya watu 3,200, ikiwa kama sisi kikundi cha Zanzibar Haji watu karibu 160 ambao tumeleta kuwahudumia hapa Makka. Na mwito wangu kwa watu wote ambao wanataka kuja wajitahidi waje na mapema, wasisubiri mpaka wamezeeka au wakaja wakawa wagonjwa, kwa sababu hija inahitaji watu ambao kwa kiba ambao watakuwa wanaweza kufanya hiyo ibada wenyewe, na inahitaji kuwa na nguvu, kwa sababu kutokana na hali ya hewa ya hapa joto inafika mpaka 48, 49. Kwa hivyo hiyo ndo wito wangu mkubwa sana. Sina ziada, na tunawatakia kila la heri inshallah katika kufanya ibada hii ya hija, na tunategemea inshallah kesho kutwa tutaelekea viwanja vya Mina na kesho nyingine tutaelekea viwanja vya Arafa, na hapo itakuwa ni sikukuu ya Idul Haji. Kwa hivyo nawatakia kila la heri inshallah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك.